Bibi wewe, mwanao huko bado anapaki mizigo hatari, anajua safari bado ipo.
Ana wazimu eh? Safari ya kwenda wapi? Pakufikia yeye anapo.
Ila nimeshamweka kitako. Nimemwambia mama yako alikuwa anafanya michezo.
Chefu anipishe mi. Tena anipishe kweli kweli eh? Hayawani kweli yeye huyu.
Ndio kaongee naye tena, maana mizigo bado hajaitua.
Kaka Kumashunda yuko wapi?
Sijui, tangu kikao chenu kiishe sijamuona.
Hebu ngoja nikamwangalia yule kigego. Maana yeye ndo mbishi na kaka Kimashunda. Hivyo nadhani maisha rahisi.
Awe, huyo mzee Kikala vipi huko ndani?
Atakuwa kalala kwa mchaka mchaka alomchezesha mchana kutwa. Vipi wapi hao madonga ya embe?
Sijui.
Watafugwa kwa kula. Ah. Chukua hiyo kwa mchele kilo 1 na samaki ungemchuzi.
Mama, mchele kilo 1 atakula nani afu ataacha nani sasa?
Bibi itakavyokuwa ndio hivyo hivyo, nishachoka mie bwana we. Hebu nenda kanunue. Ah.
Oh.
Kanunue nini? Mwenzetu vipi? Unapanga na kwenda? Ala, unaniletea ujuha sio? Tupo hapa iwe jua ama mvua. Si unanielewa? Haondoki mtu hapa. Niondoke niwapeleke wapi? Wewe, mdogo wako, kaka yako. Nachoka na kiherere chako. Kwa nini sio kama mdogo wako? Najua unajua ya kwangu mengi, lakini nataka nikwambie hili halitakuwa tofauti na lile. Nataka uendelee kufumba mdomo wako.
Mama, umenituma nini tena vile?
Mchele kilo 1.
Kuna nini tena? Eh? Kitu gani kinaendelea kati yenu?
Nakuja. Baba.
Mmejifungia tu ndani huku mnakula vinono, mmependeza, hata mnitafuti. Eh? Akida yuko wapi?
Nakuja.
Huyu dadako ndo kajivundika ndani.
Nikuulize wewe, si ndio nimekuacha unaongea naye?
Tahira yule.
Wewe Mashavu. Hiyo mibebe biti vipi? Eh? Kwema mwenzetu? Eh? Au shanasa? Kama tayari useme kabisa tukachoropoe. Hey.
Jamani.
Sina muda kule mtoto kwa na baba mijua kali hili.
Bwana mama, sina mimba. Na hata kama nikiwa nao siwezi kutoa, utalia.
Utalia na nani? Eh? Chiku mwenyewe ndio huyo. Hana mpango na sika tufungia vioo. Choo kimejaa kile pale, vyakula ndani hakuna, hana hata mpango. Yaani pata hela tujue tabia yako. Chiku kutufanya sisi hivi.
Ndio tupambane na hali zetu.
Hebu nikamsaidia kwa wifi pale kunyonyoa kuku.
Bibi we habi, mikono ninayo, sitaki shembendo eh.
Tena mimi jamani, msinihesabie. Umesikia Biti Msumi? Nakula kwa kakobisi, seti wifi.
Na mkubwa.
Huyo mamako mkubwa akanitelekeza hapa. Ila kutwa kuvituta viotipoti vije hapa viweke ubwabwa. Hebu viweke hapo chini. Alafu unavyonisimamia hivyo nini? Nikuogope ama? Umesimama kabisa ya bismini. Kwa hiyo kuku wako wa wizi uliomleta hapa?
Ah, mama sijaiba bana. Nimenunua.
Kwa hela gani ulionayo?
Hey, Dambo umesikia maneno eh? Kuku wa wizi huo. Sasa ujiandae tumboni kwio.
Mmeitwa? Unafiki tu chefu.
Roho mbaya tu. Afu wewe usiniingie ingie, umesikia? Tena usiniingie ingie wewe.
Nakwambiaje huu mziki mkubwa utakutoboa ngoma za masikio. Mimi nalana babangu na mamangu. Umenielewa? Usinitafutie lawama wewe.
Naona hujameza dawa zako.
Leo mwenyewe hujameza dawa za ukimwi vile vile.
Eti dawa za ukimwi lione. Ng'onda uliyechunda wewe. Ndio maana umekosa hata bwana kukwambia za saa hizi.
Bwana wewe naye, Uliochaguliwa huyo.
Amua sasa. Hata kama nimechaguliwa ndio nipo natamba.
Yupi kwa nani? Kwa kipi?
Nipo dada.
Kwa kipi
Siwa jamani, Siwa.
Dada, unamsikia kile anavyoongea?
Nimemsikia, lakini leo sio siku sahihi. Ili jungu liko karibu na mimi hapa, haya maji ya moto mdogo wangu, mbona unielewi?
Jamani, hebu mzoeni kwanza ule mlemavu wenu ndio mpigane. Mtakuja kupata matatizo hapo. Mimi nipo hapo.
Si eti mama eh? We Mashavu, hebu njoo nitute kwanza. Mtute nisogeze hata maeneo ya kule kwanza. Nitute jamani. Hapa panaweza kutokea balaa lolote lile. Jamani, Siwa. Hebu mlani shetani kwanza mdogo wangu.
Jamani, kwa nini tunaongea sio unafanya fanya?
Mlani shetani, nimekwambia siku ya leo ni ngumu sana. Umenielewa wewe? Mlani shetani, mbona uelewi? Kaka Kobisi. Kaka Kobisi. Amadi.
Msinipandishe mizuka.
We nani Mashavu, njooni mnitoe jamani, haya maji ya moto jamani.
Unaona mizuka gani?
Ah.
Anapandisha mizuka.
Kwa nini watakaje?
Unasemaje?
Wachizi watakaje? Kwa nini unasemaje?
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 Siwa.
Unasemaje?
Kaka Kobisi.
Jamani. Hey! Mama.
Nilisema mimi. Mmeona eh?
Mama. Dada. Jamani dada, saidieni dada. Saidieni jamani dada yangu mama.
Kwani imekuwaje?
Baba mimi hata sielewi yani. Yaani nashangaa tu ghafla yani naona jambo limetokea kama hivi yani. Yaani hata sijui yani.
Baba, mtu wenu mnamleta nani huwa mimi baba? Baba nakufa.
Jamani, tufanye linalowezekana, tumpeleke moja kwa moja hospitali.
Una sumu mzee Kikala?
Hatuwezi kumwacha akivunda hapa.
Kuku kaniponza mimi kuku. Kaka mimi mke wako mwanga. Kaka mimi mke wako mchawi. Kaka mimi mke wako mchawi. Nimeambulia kuiva na maji ya moto mimi mama. Mungu atanilipia.
Dada pole, dada pole dada. Yaani yule malaya kimboka yule. Hapa ndani arudi hapa.
Baba nipelekeni hospitali nakufa baba. Pigie simu Chiko. Nakufa.
Ngoja nikampigie.
Pigie. Mwambie mpigie. Mwambie mpigie.
Baba fanya haraka.
Nakufa. Nakufa. Mwite nani jamani? Pigie simu mwanangu. Pigie simu mwanangu jamani, bibi nakufa mimi nakufa na kwa nioni.
Dada maneno gani na wewe hayo unakufa? Si umeungua tu kwenye paja hapo.
Wewe mwehu nini wewe? Wewe ungengua kwenye paja ungekubali nakuuliza. Nimekwambia Siwa. Mswalie mtume. Siwa mlani shetani hujanisikia, umeanzisha mavurumai. Mimi niko katikati yenu nimekwambia mdogo wangu ninyofoe hapa, umeshindwa kuninyofoa. Nimeungua mimi kwenye nyumba ya babangu mwenyewe bibi. Nakufa mimi.
Na mkubwa basi.
Bwana basi nini na wewe? Donda la moto unajua linavyonyefua unasema tu. Linanyefua. Mimi paja sina.
Mzee Kikala ya simu bado tu. Maana una mitoto miwili ya kiume mifuko yao imetoboka. Bwana tawe mashinda yangu anatustiri na kilo kilo za nyama.
Nibebe ni vizuri msiniangushe.
Dada, dada, dada tulia basi dada yangu.
Ngoja kwanza. Ngoja. Acha nini na huyo hayawani jamani.
Kaka Kobisi, hebu mbebe.
Sikiliza, huu mkono wetu hivi.
Unaibebaje?
Weka huku.
Ngoja kwanza.
Weka nyuma.
Weka huku dada, tulia, weka huku.
Tulia basi.
Amadi Mungu wewe au?
Sasa weka huku mkono, sasa weka huku tukusaidie.
Tafanyaje sasa?
Dada tutakuacha.
Wewe huwezi jamani. Ngoja. Baba jamani.
Kobisi beba.
Msiniangushe jamani, achani na huyo hayawani mwenzetu.
Kobisi twende.
Umeshikaje?
Twende Kobisi.
Wewe unasema tu habari Mungu wewe au? Kaka umeshika hapo ni Mungu jamani.
Hebu twende Kobisi.
Wa bibi.
Twende basi, vumilia.
Ngoja kwanza. Shika kwanza, nishika vizuri kwanza. Jamani.
Kwani unasikia nini jamani?
Naumia.
Twende. Jamani.
Naumia useni jamani, ngoja kwanza. Ngoja kabisa.
Kobisi, hebu subiri kwanza, subiri kwanza.
Vipi mwenzetu? Mbona usemi chochote? Umebaki unafakamia mimaji tu kama chura nongo.
Yaani hata sijui ana hali gani huko.
Nani tena?
Si yule dada Kobi, si yule mlemavu.
Yule mwadawa? Kuna nini?
Yaani mimi na sio tulikuwa tunapigana. Sasa pembeni pale kuna sufuria ya maji ya moto ya kuponyolea kuku, yule aloleta Bilai.
Sufuria silikaguduka, maji yakamwagikia mwadawa pale mkekani.
Safi sana. Kazi umeifanya.
Dada, unanisaidiaje? Mimi sitaki kurudi tena kule.
We hapa ukai na kurudisha msobe msobe kwa mumeo. Kula si ndo mkoolewa?
Dada, unazungumzia ndoa? Kwa ndoa ipi? Mawifi na midomo kama kitu gani jamani? Mimi siwezi.
Midomo yao ndo kula yako wewe. Mbona binti Msumi mwenzio hajaikimbia nyumba?
Mimi sio yeye.
Wewe sio yeye. Lakini nikukumbushe tu, wewe ni Shida Masamba ambaye msasambuaji maarufu wa sasambula sasambula tulole.
Lakini dada, kumbuka pale ni kwao.
Sitaki uwe mnyonge, hata wewe kwenu unapo. Hebu piga moyo konde. Sisi yetu yatimie. Yule mzee anahesabu siku tu. Nini unalegalega?
Dada.
Dada kitu gani? Gangamala. Wao wanafikiri kuishi na lile jitu la mtumba ni kitu rahisi. Kwa hivyo wanamuita kaka.
Ehe, niambie. Kwani umekata mguu ghafla?
Kwa hiyo mama, yule kuku wangu ndo basi tena.
Dachina, hebu nijibu bwana.
Msikilize mwanao.